Sasa Mheshimiwa Simon Lusengekile atafuatiwa na mchangiaji wetu wa mwisho Abeid Ighondo Ramadhani.
Mheshimiwa Mwenyekiti, nikushukuru kunipa nafasi nami nichangie hotuba ya waziri wetu wa TAMISEMI. Nimshukuru Mungu sana kwa kutuwezesha kuwa hapa leo, lakini kipekee nimshukuru sana Mheshimiwa Rais kwa kazi kubwa anazofanya kwenye nchi yetu, ikiwepo kuleta fedha nyingi kwenye majimbo yetu. Lakini hivi karibuni nikili tumepokea magari mawili kutoka kwa Mheshimiwa Rais tuliyokabidhiwa na Mheshimiwa Waziri wetu wa TAMISEMI kwa ajili ya Busega. Tunashukuru sana kwa kweli, yanaenda kutusaidia kwa sababu moja ni ambulance, lakini moja ni kwa ajili ya ufuatiliaji. Eneo la pili la shukrani, Mheshimiwa Mwenyekiti, nimuombe sasa Naibu Waziri Mkuu apeleke salamu zangu za pongezi sana kwa Waziri Mkuu kwa kazi kubwa anayoifanya ya kumsaidia Mheshimiwa Rais. Tumeona hapa majuzi Serengeti katika yule bwana aliye mwasibu aliyebeba hela milioni 189 kama sikosei kusafirisha kwenye basi. Sasa nilikuwa nawaza huyu jamaa alikuwa anafikiria nini? Leo nasafirisha kweli milioni 100 karibu 80 kwenye basi. Lakini Mheshimiwa Waziri Mkuu ameonyesha uzalendo mkubwa wa kuhakikisha kwamba anaokoa fedha za serikali, lakini pia anamsaidia Mheshimiwa Rais. Kwa hiyo nimpongeze sana Mheshimiwa Waziri Mkuu kwa kazi kubwa anayofanya. Lakini pia nikupongeze sana waziri pamoja na timu yako, manaibu waziri, katibu mkuu pamoja na manaibu katibu wakuu pamoja na wakurugenzi wa idara mbalimbali. Niwapongeze sana kwa kazi kubwa mnazofanya. Lakini pia nimpongeze mtendaji wa TARURA, kwa kweli wanafanya kazi kubwa kuhakikisha kwamba miundombinu ya barabara inaimarika kwenye maeneo yetu. Pamoja na pongezi hizo, sasa niseme mambo machache kwa ajili ya wananchi wa Busega. Mheshimiwa Waziri, wananchi wa Busega wamenituma mambo machache. Jambo la kwanza, Mheshimiwa Rais 2022 tarehe 4 mwezi wa pili alipita pale Lamadi akaahidi kuwapatia soko pamoja na stendi wananchi wa Lamadi. Sasa kazi ya Mheshimiwa Rais alishamaliza. Kazi ya Mheshimiwa Rais alishaahidi akamaliza. Sasa imebaki kazi kwako Mheshimiwa Mchengerwa kuhakikisha kwamba Busega pale Lamadi tunapata soko pamoja na stendi. Tayari sisi kama wilaya tumeshakabidhi kwako dokumenti ya gharama kwa ajili ya ujenzi wa soko pamoja na stendi. Tunaomba walau hata mojawapo kwa mwaka huu wa fedha ambao tunaingia kwenye bajeti, basi utupatie kimojawapo au vyote ili tuweze kuanza utekelezaji wa miradi hii ya kimikakati ambayo Mheshimiwa Rais aliahidi na tayari tulishafanya usanifu na kuhakikisha kwamba walau TBA sasa wanaleta kwako ili uweze kujua mpango. Katika bajeti yako nilipokuwa nasoma sijaona sehemu ambako umeweka hii mikakati ya miradi ya kimikakati. Sasa nikuombe na naomba kabisa uniweke kwenye orodha ya watu watakaoshika shilingi yako, kama hutakuja na majibu ya lini sasa miradi hii au mradi mmojawapo utaanza lini pale Lamadi. Tunahitaji kuwa na soko litakalogharimu zaidi ya bilioni 3 pamoja na stendi itakalogharimu zaidi ya bilioni 2. Kwa hiyo tunaomba sana. Haya ni maelekezo ya Mheshimiwa Rais, aliahidi pale na alielekeza yafanyike haraka, na mimi kama mbunge wa jimbo wamenituma wana Lamadi nialete kwako ili uweze kuwapatia fedha sasa tuanze ujenzi wa miradi hii ambayo iliahidiwa. Nikuombe sana, nikuombe sana, nikuombe sana Mheshimiwa Waziri, utupatie fedha, ingiza kwenye mpango wako wa mwaka wa fedha 24/25 ili tupate fedha kwa ajili ya ujenzi wa miradi hii ambayo nimeisema pale Lamadi, mradi wa soko pamoja na mradi wa stendi. Lakini pamoja na hayo niseme jambo moja ambalo hata mwaka jana wakati nachangia hotuba ya Wizara ya TAMISEMI nilisema. Mheshimiwa Naibu Waziri Ndugange akiwa mganga mkuu wa mkoa wa Simiyu alipandisha hadhi zahanati ya Kiloleli na kuwa kituo cha afya. Alipandisha hadhi zahanati ya Lukungu na kuwa kituo cha afya. Lakini tunavyozungumza leo vina apply kwa jina la kituo cha afya, lakini hamna majengo ambayo yanakidhi kuitwa kituo cha afya. Hakuna majengo ambayo yamejengwa yanayokidhi kuwa kituo cha afya. Nikuombe tena kwa mara nyingine, mtani wangu, rafiki yangu Mchengerwa, angalia wananchi hawa wa Kiloleli, angalia wananchi hawa wa Lukungu. Haya ni mambo ambayo yalifanyika chini ya Daktari Ndugange, alipandisha hadhi vituo hivi. Sasa jukumu hili bado linarudi kwake. Alilikwepa kule Simiyu akiwa mganga mkuu, akaenda kugombea, bado linarudi kwake.
Ni naibu waziri wa TAMISEMI, nenda kamalize haya ambayo mheshimiwa ulianzisha. Ulianza vizuri ukiwa mganga mkuu na sasa uko TAMISEMI, na bahati nzuri sana uko TAMISEMI afya, kwa bado uko pale pale, usikwepe. Mheshimiwa naibu waziri, mnongoneze hapo waziri, tumalize tatizo la Kiloleli, tumalize tatizo la Lukungu. Vituo vya afya hivi sasa vifanye kazi kwa hadhi kama ambavyo vilikusudiwa. Nikuombe sana tufanye hayo. Lakini swala lingine limechangiwa hapa na wabunge juu ya maboma ambayo yamejengwa na wananchi. Tuna maboma mengi sana yaliyojengwa na wananchi. Lakini pamoja na hayo hata Busega tuna maboma zaidi ya 80 ya shule ambazo zimeanzishwa na wananchi. Nikuombe sana sasa tuje na mkakati, ni kwa namna gani sasa tunawasaidia wananchi ambao walishaanzisha maboma yao, maboma kwa ajili ya watoto, maboma kwa ajili ya vituo vya afya, maboma kwa ajili ya zahanati, ili tuweze kuyakamilisha. Lazima tufanye mkakati, lazima tuje na mkakati. Kuna muda mwingine tunashukuru tunapokea fedha kwa ajili ya madarasa mapya kutoka serikalini, tunashukuru sana, lakini wananchi pia wanahoji kwa nini tunajenga mapya wakati yale ambayo yapo wao wamejenga yameshakamilika kwa level ya boma, mpaka sasa hivi bado hatuja yamalizia. Kwa hiyo nikuombe waziri uje na mkakati, ni kwa namna gani maboma ya wananchi wa Busega tunaenda kuyakamilisha, ni kwa namna gani maboma ya wananchi wa Rufiji yanaenda kukamilika. Lazima tuje na mpango kama nchi, lazima tuje na mpango kama wizara tuweze kukamilisha maboma ambayo yamejengwa na wananchi. Lakini sio hivyo tu, ni lazima sasa wananchi nisemeje hapa, lakini tuwape faraja, kwa sababu sisi tukienda kule tunawaambia anzisheni, anzisheni maboma. Sasa ni mwanzo sasa mzuri kwa wananchi wamefanya, lazima sisi tufanye jukumu letu. Lakini pamoja na hayo, kwenye eneo la maboma haya kuna maboma yaliyokamilika sasa ya fedha za serikali. Nataka ni cite mfano mdogo sana. Shule hizi za mikoa za wasichana, wazo la Mheshimiwa Rais na wazo la wizara lilikuwa safi sana, na Mheshimiwa Rais alishamaliza kazi yake. Mheshimiwa Rais alishatoa fedha zaidi ya bilioni 3 zimeshaenda kujenga hizi shule za mikoa. Sasa nimeenda pale wapi pale, kuna hii shule iko barabarani hapa Solia, iko Singida hapa Manyoni. Sasa nikawa nawaza mbona majengo mengi? Sasa kama kamati tumepita pale tumetembelea, majengo ni mengi, wanafunzi walioko ni wa form 1. Hata nyumba yako Mheshimiwa Mchengerwa kama hauishi na haribika. Ni lazima sasa tuonyeshe value for money. Value for money sio kuwepo na majengo peke yake, ni ile outcome ambayo tulitarajia. Ili tuonyeshe value for money ya hizi shule, ni lazima tuyafikie yale malengo ambayo tulitarajia, kwa sababu malengo hayakuwa kujenga majengo peke yake. Malengo ni pamoja na watoto kuingia kusoma. Shule kama zile zina madarasa ya form 1, form 2, form 3, form 4, lakini wanafunzi waliopo ni wa form 1. Yanasubiri yale mengine kuja kumaliza si miaka mitatu mbele ndo waingie watoto wafike form 4. Dormitories na zenyewe vile vile. Sasa lazima sasa ili kuonyesha value for money, kama tulitarajia kupeleka pale watoto, basi tuchukue watoto wengine walioko kwenye shule zingine wa form 2 na kama inawezekana hata form 3, bebeni tuwapeleke pale ili yale madarasa yafanye kazi. Hakuna sababu ya kujenga madarasa yamekaa idle, hayafanyi kazi na mwisho wa siku yataharibika. Mimi niombe sana Mheshimiwa Waziri, niombe sana, angalieni hapa ili tuonyeshe value for money ya yale majengo tuliyoyajenga, ikiwa pamoja na kuprovide quality elimu. Baada ya kusema hayo, naomba kuunga mkono hoja. Asanteni sana.
Asante sana Mheshimiwa Simon Lusengekile. Nimuite sasa mchangiaji.